11. Tumejuana tokea tunashiriki Miss Tanzania. That was the first time nimemjua auntie. Na tumekuwa marafiki kwenye shida na raha. Nikipata matatizo anabeba kama lake. Kwa hiyo ni I can say she is my very very best friend. Yani nampenda kuliko.
Tuibie siri, idea hii ya The Looks ilianzia wapi?
Mmepata habari? Well, The Lux alikuwa aliniambia, baby, nataka sijui tuliite jina gani, tuite jina gani hii sehemu. Mimi nikasema The Lux kwa sababu ni jina ambalo limetokea kwenye luxury. Luxury means raha. Watu wanakuja kula raha. Kwa hiyo nikamwambia Lux imekaa kinyama. Alafu hata hivyo ni jina ambalo liko rahisi. Mtu akisema naenda Lux, yani fresh. Kwa nikamwambia tufanye jina rahisi, simple, mtu yoyote anaweza kulitaja. Tusitake majina makubwa makubwa, watu wengine watashindwa.
Si anti tu, waigizaji wa Bongo Movie sasa hivi mnaelekea kwenye biashara hii. Kwa nini biashara hii na sio biashara nyingine?
Biashara ipi ya sehemu ya pombe na nini? No, mbona watu tuko tofauti? Mbona mimi sina biashara sehemu ya pombe? Naweza kusema auntie, yes, labda na Irene pia yuko ana pub yake. Yeah, I think, I don't know, sijui.
Wewe hauna na ulimshirikiana naye kushauriana, unatamani kuja na biashara design hii?
No, kiukweli kabisa haiko kwenye passion yangu. Napenda kufanya kitu ambacho mimi na passion nacho. Kwa hiyo masuala ya pombe pombe tunagawana, yeye atakuwa kule, mimi nakuwa huku, hivyo ndo that's the beauty of it, kwa sababu nikisema sema na mimi nafanya ni kama vile nataka competition na rafiki yangu, kitu ambacho mimi sitaki.
Lakini mama, before kulikuwa na Cookie ambayo the same as The Looks.
Yes.
Hebu niambie kwa nini tumehamia kwenye The Looks na before kulikuwa na Cookie hapo katikati hapo pia?
Tumeona sio vizuri kuipa baa jina la mtoto. It doesn't make sense. Yani unawezaje sehemu ya baa watu wanakuja wanakunywa pombe, wanafanya upuuzi wote, unampa sehemu ya mtoto? So nikamwambia no, it's not good, tufanye kitu kingine.
Kwa kiufupi The Looks ya Auntie pamoja na Mose Iyobo.
Nini?
Hii The Looks ni share ya
Ehe. Haitwi Lux, inaitwa Lux.
okay, ni ya Mose Iyobo pamoja na okay, sawa.
Yes. Inaitwa Lux. Yeah.
Ni ya Mose pamoja na Aunty Ezekiel yao.
Ni?
Ni ya Mose Iyobo pamoja na Aunty Ezekiel kwa sababu Cookie ilikuwa ya watu wawili.
Well, yeah, Mose got nothing to do with it. Yeah, hakuna, ni hamna chochote. Mose, no, no. No, no. No.
Madam, una kipi cha kuambia wasanii ambao wamejibweteka, ambao hawajishughulishi na kitu chochote?
Wana?
Wasanii ambao bado wao hawajapata mwamko wa kujishughulisha kwenye biashara na mambo mengine.
Well, unajua nikwambie kitu, kila kitu kwenye maisha kila mtu anakula na urefu, I mean, mbuzi anakula na urefu wa kamba yake. Hamna mtu ambaye hapendi kujishughulisha. Naweza kusema tu ni pale utakapokuwa uko tayari, muda ukishakuruhusu, you can do it. Kwa hiyo mimi I wish wasanii wote wawe wana maendeleo, wawe wana sehemu zao za kujipatia kipato, wawe hivyo yani, kwa sababu tayari tuna majina makubwa, sasa kwa nini tusitumie fursa? Kwa hiyo mimi I wish yani wote ambaye tuna icons zetu, ni sisi ambaye ni icons, tuwe tuna vitu vya hivi, kwa sababu watu wanatupenda, watu wanatufuata. Kwa hiyo why not use it? So yeah, I wish everyone.
Wema, ulikuwa ubingwa na maiki nyingine nyingi, lakini ulisema utatuibia siri. Nini sababu ya kufanya upungue hivyo? Hebu jaribu kidogo tuibie siri kidogo.
Kuna pills nilitumia na nilivyozitumia nimeona zimenisaidia. Nimekuwa nikizitumia kwa muda kama miezi 7 mpaka 8. Nimeacha sasa hivi because naenda na kuwa sasa sio tena, yani na nimesharidhika kile ambazo nimezifika, nimeridhika nazo. So watu wajiandae, watanunua pills zangu ambazo nimetumia, nitakuwa nawauzia because ni kitu ambacho nimekitumia mimi mwenyewe na nimeona matokeo. So hivyo nitakuja.
Kwa zile kelele za kukata utumbo
Mtu akukata utumbo jamani, angekuwa anaweza kuhema na anapumua. Watu mbona wanakuwa na maneno mengi kukata utumbo? Watu wanajua kukata utumbo au wanachukulia poa?
Wema Sepetu ni jeshi la mtu mmoja. Kwa nini?
Zitaingia sokoni lini hizo?
Eh?
Hizo dawa za kupungua
Zinaingia very soon kwa sababu ndo ninazifanyia process. Kwa hiyo I think mpaka mwezi wa 9 mwishoni au mwezi wa 10 zitakuwa ziko tayari.
mtu yoyote ataweza kununua ama ndo
Of course, yani mtu ataweza kununua, nitaziuza affordable tu, nitaziuza affordable na watu wanaweza wakanunua.
Sawa, issue nyingine ni issue ya sasa hivi Bongo Movie watu wamejipanga namna kuangalia soko jipya ambalo limekuja la Swahili.
Yeah, la Swahili Flix, yes.
Wewe ulisema una ya kwako huwezi peleka watu wengine, watu wengine wamekupokea tofauti.
Yeah. Well, kwani watu hawajui kwamba mimi Wema Sepetu nina application yangu? Nina application yangu muda mrefu na nimeona kwamba ni bora niendelee kuiwekea application yangu vitu vyangu kwa sababu ni naweza naona mapato. Kwa hiyo kama naona mapato, why naenda kumpa mtu mwingine kazi zangu na wakati naweza nikaweka kwenye platform yangu? So mimi I will stick to my application. Wengine wafanye hivyo, kwani lazima tufanane jamani?
Wema, mara nyingi.